Asante sana Senator witũ mutikihũre Mheshimiwa Matinga Rũhĩ, Bishop Kariuki na kanitha witũ wothe wa ID. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Asante sana. Nĩ mwaigua ta Matinga akinyĩtie kiro? Rĩu gũkũ ndĩraigua nĩ mathimagwo na kiro. Nĩ mwaigua ta akinyĩtie kiro cia gavana? Ndamũthima ndĩraigua ũritũ ũrĩa naguo rĩ, ndaigua na Bishop, ndaigua njiguire erwo hingo ĩyo ĩngĩ nĩ Mheshimiwa Karĩithi mokire kũhoerwo Bishop Karatũ akĩmũhoera akĩmwĩta senator. Rĩu naniĩ tũkire nake rĩrĩa njiguire Bishop Kariũki agweta amwĩta gavana witũ Wamatinga. Na niĩ tondũ wa kanitha ũrĩa ũngĩ wa PCA kũrĩa gwa mũtaratara, niĩ nderĩtwo nĩ cũcũ tondũ nake arĩ wa AIC, akĩnjĩra kanitha ũyũ mũthiaga na nyũkwa wa VVA nĩ tondũ nĩkuo nyũkwa nĩ ahikire gwa thoguo na nĩ wa VVA. Ithuĩ tũrĩ AIC na tũthiaga kanitha tũhoreire, nake tataguo wa Irimũ nĩ wa Idi, na Idi wathiĩ kanitha kiumia no nginya ũkue karũhiũ ka irĩma. Ngĩmũria cũcũ ka kanitha wa Idi kũrĩmagwo? Akĩnjĩra chochote chaweza. Rĩu ndaigua Mũmbi akiuga atĩ we nĩ wa Idi, na no atue ogitwo nĩ aririkanaga ũindi wake, ndaririkana rũgano rũu rwa cũcũ. Kĩrĩa kĩngĩ cũcũ anjĩrire nĩ atĩ kanitha ici citũ ciothe nĩ njega, no kanitha ũrĩa ũkwĩraga ũrĩa kũrĩ nĩ kanitha wa Idi. Koguo rĩrĩa Bishop arauga ũyũ nĩ kanitha ũrũgamaga na thirikari, niĩ nĩndamenya ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩrĩa akiuga Wamatinga gavana, ndamenya ũguo no ũkorwo nĩguo kũrĩ. Na Mwathani amũrathime. Bishop njuge pole sana, nĩ ma nĩ ndarĩ njũke njĩtĩtwo nĩ Mheshimiwa Mbũgũna Wamatinga rĩrĩa wagũragĩrwo mũtu, na president nĩ amatũmire hamwe na Ngotho, no na niĩ tondũ he handũ ndatũmĩtwo o wĩra ngĩmatũma moke mandũgamĩrĩre. Rĩrĩa twarĩ gũkũ haha taũni mweri 5 mweri wena, only exactly a month ago, President akasema, wakati Mheshimiwa Mbogo alimuuliza asaidie vijana wa mpira, akasema niko na vijana wengi wa kutuma, nitatuma huyu hadi ile siku ya kusupport hao vijana. So Mheshimiwa Wainaina na yeye ni mũcori, akimenya egutukania harambee ya kanitha na mũbira, tondũ rĩu tũtirĩ hakũrĩra. So wakati aliniambia mpira ni ya leo, nikamwambia tutakuja. Akapanga akasema hata harambee ya AIPCA ile yenye haukukuja kununua gari ya Bishop itakuwa siku hiyo. Sasa nikajua hapo nimepangwa, lakini nikajua mimi nikipangwa na mimi nipange mwingine. So juzi tulikuwa na president na prime cabinet secretary. Nikamwambia president, ile vijana wa Othaya wa mpira, the big seven, mambo yako ni ya Sunday. Lakini Mheshimiwa Wainaina amejipanga, amesema pia kuna harambee ya independent ile ya Bishop Kariuki ya Cathedral ya town. Na sasa mimi sijui kama niko uzito ya kutosha ya kwenda wote. Si niende mpira alafu na wewe utume Prime Cabinet Secretary aende kanisa. Tunajua sisi wote tukuje kanisa na tuende mpira. Na hivyo to tukiria thekire. Twagĩtũmwo githĩ ti tũgĩathĩke. So Prime Cabinet Secretary, hata kama nilikuseti, asante, because when the president requested you to come and represent him, you agreed, sababu niliona sitakuwa na uzito ya kutosha ya kufanya hiyo kazi yote, na ni wakati tulikuomba ukakubali kuandamana na sisi tukuja tusaidiane na hili kanisa letu la AIPCA na pia vijana wetu wa those big seven teams za Othaya ambao who are growing their talents kwa mambo ya mpira. Sitaki kusema mengi sababu viongozi wenyu wamesema mengi, but I cannot agree more with what they have said. Mmesikia wamewatajia mambo ya hospitali yetu ya Mwai Kibaki Sasa imekuwa level 6 and already gazetted. A level 6 hospital is the same level with Kenyatta National Hospital, with Moi Teaching and Referral Hospital in Eldoret, with KU Teaching and Referral Hospital, hii iko hapa Thika Road. Sasa Mwai Kibaki Hospital in Othaya, in honor and with great respect to our President Mwai Kibaki, hiyo sasa itakuwa the same level with those other national level 6 hospitals. Na haitakuwa tu ya manufaa kwa watu Othaya peke yake, the entire Nyeri County and all the surrounding counties, that hospital will be beneficial. Najua pia wakati tulikuwa hapa last month, President aliuliza akaambiwa mausoleum ya Mzee Kibaki iliachwa na ile serikali ingine kama haijakamilishwa, and it was rather embarrassing that mzee alitumikia nchi yetu with the determination and focus that the former President Mwai Kibaki served us. His mausoleum was left uncompleted and abandoned in the last government. But President William instructed KDF na contractor wa KDF is already hapa nyumbani kwa Mzee Mwai Kibaki kumalizia mausoleum ya Mzee Mwai Kibaki ili tumpe ile heshima anastahili kupata hata wakati amepumzika. Thank you. And therefore I am certain kupitia Mheshimiwa Wambugu, sababu ni alikumbusha rais akamwambia hiyo mambo ya mausoleum bado haijaisha, na that now will be completed even as the president endeavors to complete all the other projects Mheshimiwa amewatajia. Soko hii ya Othaya yenye president alizindua. As Mheshimiwa Wambugu says, when the president commissions a project, we did that during his tour, but there were also contractual things that were to be tied up, and the contractor is on ground now, Mheshimiwa knows, plus the other three markets, Mahiga na Shiga kwa Mheshimiwa Kiruga, those are also advertised, and very soon contractors will also be on the ground. So tutapata soko tatu hapa Othaya constituency within that very short time. Mambo ya stima, Mheshimiwa najua all the families and households, Your Excellency, that have no electricity. Mheshimiwa has a program that the president has helped them to fund through ADB to ensure that they fund and connect all our people to electricity. Na najua Mheshimiwa anafuatilia. Huyu Wambugu, si umesikia ni mtu wa kujipanga. Sasa wakati president alikuwa hapa akapanga vijana waulize stadium, na wakauliza. President akauliza, mnataka tujenge stadium lini? I remember it was a Saturday, wakasema kesho. Rĩu maugire kĩharo kĩroke gwakwo, gũtiarĩ tenda, gũtirĩ contractor, no merie president aroke gwaka kĩharo rũciũ. And for sure Sunday Mheshimiwa Wambugu aliitwa akaambiwa Monday uende kwa Ministry ya Sports mupange na minister na PS muadvertise uwanja stadium ya Othaya, and he knows hiyo stadium is already advertised, and very soon tutapanga kuja kufanya ground breaking also for that stadium. Prime Cabinet Secretary, tutakuuliza ikifika, wewe na Waziri Mvurya, wewe ndiye kiongozi wa mawaziri wote kama waziri wetu mkuu, ukuje tufanye ground breaking ya hiyo stadium ili na wewe utembee tembee hii Othaya, sababu mimi nikikuangalia mienendo, tabia, utulivu ni kama ile ya Mwai Kibaki. Kana tiguo? Mũtionaga Musalia ndarĩ ũgũrũki mũingĩ ta niĩ. Waziri mkuu, nimesema wewe ni mpole, wewe hauna kelele mingi kama mimi. Unajua Mheshimiwa Shieni amesema wale watu wa kelele mingi ati ni kelele tu tunapiga hatufanyi kazi, lakini mimi huwa najaribu kufanya kazi. Ukitembea tembea mimi nafanya, na hawa wabunge watakwambia nimesikia mara mingi wakisomewa, wakitukanwa. And Mheshimiwa Shieni, let me tell you, don't worry about what people write about you on social media. Hata watu wakikutukana usijali. Unajua ni wewe ulichagua kazi ya uongozi.
Kama ungechagua hii ya uongozi wa siasa, hakuna mtu atakutukana. Hata ya bishop huyu Kariuki, usifikirie hatukanwi. Kuna watu muangalia wanasema naona ũrĩa anenehetie ndakuma atuĩka bishop. Nĩ mũhothi witũ araria. Bishop kana tiguo? No arumagwo na bishop. So sisi tunajua na mimi huwa najua. Nikiwa kwa hii kazi ya uongozi Prime Cabinet Secretary, matusi, vita ni kawaida. Kama singetaka matusi ningeenda nifungue kaduka ya ice cream hapa Nyeri Town na hakuna mtu angenitukana, watu wangekuwa wananunua ice cream kama wamefurahi. In fact, there's a saying that goes, if you are a leader, if you chose to be a leader, be prepared for all the manner of things that you see. Otherwise, if you don't trouble, if you want to make everybody happy all the time, go and sell ice cream. Sasa sababu hatuna duka ya ice cream, duka yetu ni kuuza maendeleo, ni kuwaambia ukweli vile ilivyo. Saa ingine wengine watakasirika, wengine watakuwa na matusi, and it's normal. We just forgive each other, we move on. Na what Mheshimiwa Mbogo was saying is true. Your Excellency, these members of parliament, especially in Nyeri, lived in fear. They were under constant threats. Na wakati tulisimama, tukaulizana, tulifanya campaign chini ya UDA na Kenya Kwanza, sisi wote as a team. There are certain things we promised the people of Mount Kenya. Na yale mambo tuliwaelezea, tukaulizana, tukiendelea na hii siasa yetu, kweli tutaweza kufanikisha yale mambo yote tuliambia watu wetu? And I know we have been told, oh, William Ruto, hakuna kitu tuliandikiana na yeye. Na mimi nimesema mbeleni, ni kweli kuna wale hakuna kitu waliandikiana na William Ruto, because they were never interested in anything else other than their own positions. Wakati mtu alipata kiti anataka, mambo ikakwisha. Your Excellency, I can confirm to you and to the people of Nyeri, I am the one on the 15th of May when we chose who will be William Ruto's running mate in 2022. I confronted our president and asked him, President, Deputy President, umechagua your running mate. Some of us were uncomfortable, and I have to say that. Na Kariithi ako hapa anajua, hata alichoma effigy yangu hapa Karatina. Nikamwambia, umechagua your deputy president. We want to have a sitting with you and to know what is in it for us in your government. President William Ruto told me, wewe kijana, this will not my government, it will be our government with you people. Hii serikali tunaunda na nyinyi. That Wednesday, I think on the 17th or 18th of May, we had a sitting, 8 of us from the Mount Kenya region. Isaac Mwaura, the government spokesperson, was there. Anthony Mwaura, the chairman Kera, was in that meeting. Mary Mungai, the chairman wa CA, was in that meeting. Kithure Kindiki, our deputy president, was in that meeting. Faith Gitau was in that meeting. Alice Wahome was in that meeting, and myself kama karani wa hiyo mkutano. We gave the president a list of 7 ministries that we wanted him to appoint people from Mount Kenya as cabinet secretaries. Akasoma hiyo karatasi, akatoa kalamu kwa mfuko, akasaini, akaweka date. Akanirudishia hiyo karatasi, akaniambia munisikize vizuri. You people will know I am a gentleman. Mumeuliza 7 cabinet secretaries. I will give you that, and we will form this government with you. When we won the election, Your Excellency, you know, the president, we had only one name on that list, the name of Professor Kithure Kindiki as Cabinet Secretary for Interior. All the other positions, we never put anybody's name. The president called us, akatuambia ile karatasi niliandika, leteni. Mimi na Professor Kindiki. The president gave us those 7 cabinet secretaries, akatuongezea Attorney General, Akatuongezea secretary to the cabinet. We had asked him for 6 principal secretaries. Today, kwa hii serikali yetu, sababu hii sio ya William Ruto, hii ni yetu sisi wote. And we are a majority in this government, we are a majority stakeholder, even as other Kenyans come into this government. Today, Your Excellency, we have not just the position of Deputy President in Mount Kenya. We have 7 cabinet secretaries, including the secretary to the cabinet. We have 15 principal secretaries. Hata serikali ya Kibaki, hata ya Uhuru, hatukuwa na viti kama hiyo. Chairs and directors of parastatals. Hata siwezi taka kuhesabu. Other Kenyans will think we are too selfish. So when we say this is our government, vile Mheshimiwa Mumbi amesema, hii ni serikali yetu. Na ile tunajiuliza, hii serikali tutaitumia aje tufanikishe yale mambo tuliambiana na Rais William Ruto, because we told him about GMR ya maziwa, ya majani chai, ya kahawa. Today maziwa, Your Excellency, yenye ilikuwa inanunuliwa 22 to 27 shillings, today KCC is buying milk, including from here, at 50 shillings a liter. Hiyo ndio mambo tuliambiana na rais atufanyie. Coffee, this is a coffee growing area. 2 years ago, mkulima wa kahawa alikuwa analipwa 70 shillings per kilo. 50, 70, si ndio? Today, the least mkulima amelipwa anywhere is 110 shillings. The highest in Embu was 151 shillings. DMM is the chairman of the Coffee Caucus, he will tell you. Nikisikiza nasikia ya Othaya, sababu you sell direct, might be above 110, maybe 130, ama ifikie hiyo ya Embu ya 140, 150. Therefore, those are the things that matter to us as leaders, Your Excellency. Na ukiona sisi kama wabunge tumesema liwe liwalo, we will stay in this government and help the president and yourself and the deputy president to actualize the promises that we gave to the people of Kenya, including the people of Mount Kenya. It is a very conscious decision that we made. Na hau niho tũgũikara, kana tiguo andũ aitũ? Maũndũ marĩa twamwĩrĩire tũtigĩrĩre nĩ makinyanĩra. Maya mangĩ njiguaga magĩrwo, hey, aya mbunge othe hawa ni wasaliti, that they are betrayers. The greatest betrayal in the mountain, there is no greater betrayal than betraying the coffee farmer, the milk farmer, the tea farmer, the mama mboga na yule kijana wa bodaboda. And when we purpose na tukasema tufanye kazi ya kahawa, Wamumbi ako hapa, he will tell you. Kuna mtu alitengeneza kampuni moja at every kilo of coffee sold in Kenya, shilingi 3 iende kwa kampuni ya mtu binafsi. And that was the genesis of our fights. Tukasema hatuwezi kubali tutumie serikali tujinufaishe sisi at the expense ya mwananchi mwenye alituchagua. Therefore, mimi ndio huwa nasema na nĩ mwĩ Kenya no kwĩ mũndũ mũrume akanjĩra thenga. Mũndũ ũnjindĩte kũrumwo no William Ruto, tondũ we nĩetagwo Kasongo, agetwo Zakayo, niĩ na niĩ ngetwo Kĩmani Kĩmanongo, ngetĩka rĩngĩ ona nĩ njĩtagwo mũka wa Ruto na ngetĩka, tondũ njugaga kaba njĩtwo mũka wa Ruto no kahũa ka mũrĩmi wa Othaya gakinyie ciringi igana rĩa 40, rĩa 50. Kana tiguo andũ aitũ? Bara ya Kairobi gũthiĩ iria-inĩ ndĩratũrire ĩtarĩkĩte rĩu ĩ rami, rĩu tikabangĩtwo mũka wa Ruto ĩ, na bara ĩyo ya Kairobi gũthiĩ iria-inĩ ĩgĩe rami. Kaba wa Mbogo ũyũ mũthuri ahana atariĩ, no bara ya Kĩinũ gũthiĩ Kariko ĩgĩe rami. Rĩu ĩna rami kana ndĩrĩ? Nĩtiguo? Nĩgetha maũndũ marĩa twereire andũ aitũ mahinge. Niĩ njĩraga heshimiwa mũmĩrĩrie mbara na inyuĩ mũgethe kĩrĩa tũkũgetha, kana tiguo? Tondũ thirikari ndĩethagwo nĩgetha ĩtũgĩrie mũndũ, Thirikari ndĩethagwo nĩgetha ĩkumie mũndũ. Thirikari yethagwo nĩgetha ĩgarũrĩre mĩtũrĩre ya andũ, mũndũ wa kawaida ũrĩa ũikagia kura. Kana tiguo andũ aitũ? Rĩu ithuĩ mwaigua rĩngĩ tũkĩrumwo, tũkĩhũrwo, ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte. Niĩ taniĩ nĩ ndehotorire ngiuga njĩtai mũka wa Ruto. Kaba njikare ndĩ mũka wa Ruto na ndĩnyitĩrĩre igoti rĩa Ruto na ndingĩrekia. Hata Mheshimiwa Musalia, siku yako ikifika ukuwe rais, mimi nitashikilia koti yako ili manufaa ifikie watu wa hapa mlima. Because we all look for government. Government is not a chorus ya sifa ya mtu binafsi. We look for government so that we actualize the aspirations and the needs of the people who elect us to represent them. So Mheshimiwa Mbogo, take heart. Wewe najua ulikuwa umekaliwa sana. Huyu alikuwa anatishwa ati ile biashara yake anafanya Nairobi ya kutengeneza mabati na msumari itafungwa kama hata hutakuja kupiga magoti hapa. And I told him, Mheshimiwa, wewe ni mzee, usipigie mwanaume mwingine magoti. Pigia tu Mwenyezi Mungu. Ukitaka kupigia mtu magoti, enda kanisani piga magoti, but not to a man. Ndimwĩrire niĩ nĩngoragwo rĩmwe na inegene, mũtigĩreke nginyie hau ndikanegene mũno. Nĩguo andũ aitũ, nĩ mũkuga Othaya mũnyitĩrĩre Mheshimiwa Wambugu, nĩ mũkũmũnyitĩrĩra aikare thirikari ĩno ya William Ruto na Musalia na Kindiki, aikare hau. Yes, ti atindage atĩ makĩrwo, njiguaga makĩrwo atĩ gĩkĩ kĩrĩma niĩ nĩ niĩ ngauga no ũgũthurwo. Rĩu andũ Othaya no amwĩrire ũrĩa mũgũthura, rĩu inyuĩ mwethurĩire mũgĩthura mũthuri ũyũ ona atarĩ njuĩrĩ mũtwe, kana tiguo? Ena mĩwani yake ehorereire, na ũrĩa mugire nĩ ma andũ Othaya mũkoragwo mwĩhorereire mwĩkirĩire. Njiguire Bishop auga the people of Othaya are a very sober people, and I cannot agree with more. You are a very sober constituency, and I think it is the teachings of our former president Mwai Kibaki. May his soul rest in eternal peace. And we are forever grateful for the work Mwai Kibaki did for us. And we will make sure the promises that we made to the people of Othaya, all the commitments Mheshimiwa ameongea, they must be fulfilled kwa heshima ya kura zenyu ambazo mlimpea Rais William Ruto. Sitaki niseme zaidi ya hayo, nitawauliza kwa heshima tusimame tumkaribishe the Prime Cabinet Secretary of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, na asante sana kwa kukubali kuja